Now, why work? Why work and earn all this money? You see, we are busy working. Is it okay? Upeleke mtoto high school. Ulipe 1 million, 2 million. Aanguke. Aanguke masomo na aanguke wokovu. What is the meaning of your work, of your earnings? Ukifika miaka 60 waambiwa retire, utaenda wapi? Because Biblia inasema katika kitabu, wakati Hezekia aliambiwa atakufa, alipewa two stages. Rudi kwa nyumba yako. Hakuambiwa akae kwa kiti, kutoka kwa kiti mwingine akalie. Rudi kwa nyumba yako. Akaambiwa put your house in order because you are going to die. Now, jameni, wakati utakuwa huku kuna michoro michoro na roho inapiga, inabidi tulizwe. How do you put your house in order wakati nguvu imeisha? Prepare to grow old, prepare to die, and prepare to go to heaven. Na usiende mbinguni vibaya. In case you die before us, wewe ndo tuachie mwili na tuache tuone ulikufa kama unacheka. Hiyo ploti yako ambayo ina case, maliza haraka, weka title kwa nyumba. Hiyo shamba ya nyumbani, kwa sababu tumekuwa na kaujika kengine, unakuta shamba ya Gishagi, babu yako hakupeana title, baba yako hakustaki kifo yake, hata nyinyi mnakaa na wewe ni mkubwa, mpaka kuna shida, huyu succeed who, na ungali hapo ndio mnamjenga jenga. Go and put your house in order.